Miaka yote tangia utoto wake ameishi katika vita, naye Daudi akashuhudia, akamwambia hapana, hata kama ameishi katika vita, nami niko na history.
Haleluya.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Ndio.
Wacha kushindwa na mahistoria zao. Haleluya.
Amen.
Wacha kushuhudia maushuhuda yao. Nataka ushuhudie yako mbele yao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikio hota gutondo hota kufinga uira wao. Bwana asifiwe sana. Gusa mwenzako mwambie jitolee ushuhuda.
Jitolee ushuhuda.
Kama hakuna mtu anakutolea ushuhuda, leo jitolee ushuhuda.
Yes. Daudi akaamuka akawaambia, hapana, wacha Sauli nikushuhudie ya kwamba mimi ni kijana ambaye nalisha mbuzi za baba yangu, na vile nalisha mbuzi za baba yangu, simba akikuja, napiganaga na yeye na ninamuua na ninampokonya ile kabuzi amechukua. Wacha nikwambie mpendwa, wakati mwingine lazima ushuhudie ili mapepo ikuondokee, lazima ushuhudie ili shida ziondoke, lazima ushuhudie laana iondoke, lazima ushuhudie.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Daudi akamwambia hapana, Sauli, mimi huwaga ninapigana vita, wacha watu. Mimi nimepita kiwango ya kupigana na watu.
Ndio.
Mimi napiganaga na wanyama.
Simba.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Gusa mwenzako mwambie kutoka sasa.
Kutoka sasa utashinda hii vita.
Utashinda hii vita. Mwambie umeshinda tayari.
Umeshinda tayari.
Muulize tena mwambie umeshinda tayari.
Umeshinda tayari.
Haleluya.
Amen.
Kama kuna mtu alikuwa amekuvunja moyo, leo nataka nikuambie umeshinda vita zako. Leo kuna certificate zinatoka na zinatoka mbinguni leo, zitakuita mshindi. Wale walikuita umeshindwa watashuhudia ukishinda, watashuhudia ukiingia level ingine, watashuhudia ukiinuliwa kiwango ingine. Sema yeah.
Haleluya.
Amen.
Goliath akaendelea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe tisha vizuri wewe. Tisha, tisha, tisha. Hebu jaribuni. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wote wanatoroka. Gusa mwenzako mwambie leo ni siku yako ya mwisho kutisha.
Siku yako ya mwisho kutisha.
Haleluya.
Amen.
Ndũgũtishwo rĩngĩ.
Hautatishwa tena.
Hautatishwa tena mpendwa. Haleluya. Wewe ni mshindi katika Bwana.
Amen. Amen.
Wewe ni mshindi katika Bwana.
Ni mshindi.
Mungu atakupigania leo. Vita zako sio zako. Vita zako ni za Jehova. Vita zako ni za Mungu. Kuna kitu Daudi alikuja naye akamwambia Sauli, kile ninataka ni kupigana na huyo mtu. Maandiko inasema ya kwamba akaambiwa kutoka saa hii tutakupatia vitu za kupigana vita.
Ndio. Oh yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akavalishwa maguo ya chuma. Leta maguo.
Maguo ya chuma.
Haleluya. Valisha ya maguo.
Ndio hiyo.
Bwana asifiwe sana.
Ya chuma.
Akavalishwa maguo ya chuma.
Eh.
Bwana asifiwe sana.
Mabullet proof.
Nataka nikuambie siku ya leo, hautapigana vile watu wanataka.
Oh yes.
Utapigana kulingana na vile Mungu amekufundisha.
Oh yes.
Haleluya. Akavalishwa vizuri, afungwe kitambaa na afungwe miguu.
Eh.
Bwana asifiwe sana.
Oh yes.
Leo nataka nikuambie kwamba utashinda vita hii. Hata kama watu wanasema umeshindwa, haujapoteza vita, bado vita umeshinda.
Utashinda.
Hata kama wamekupinga, bado wewe utakuwa mshindi.
Hey.
Gusa mwenzako mwambie nitashinda.
Tashinda.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Nani alikwambia utashinda? Hii utashinda. Bwana asifiwe sana. Akavalishwa na Sauli, akasema ya kwamba sasa hivyo ndivyo tunapiganaga. Bwana asifiwe sana.
Yes.
Daudi akamwangalia Sauli, akamwambia Sauli, mimi sijazoea kupigana hivi.
Yes. Yes. Ndio.
Haleluya, sijazoea kupigana hivi.
Amen.
Akasema atolewe zile mavazi, mtoeni mavazi hiyo.
Eh. Mtoe.
Leo nataka nikuambie kuna kitu Mungu atafanya.
Yes. Yes.
Hautapigana vile watu wanataka, utapigana vile Mungu amesema.
Hauhitaji mambo mingi, hauhitaji digrii, hauhitaji jina kubwa, hauhitaji kule umetoka. Kile kinahitajika mbingu iwe upande wako, mbingu iwe upande wako, mbingu inene na wewe, mbingu iende na wewe. Sema ya.
Haleluya.
Amen.
Ndũrabatara maũndũ maingĩ mbura atĩ nĩgetha Ngai akwambararie.
Ndio.
Ũrabatara tu ngoro yaku ĩthere.
Pigana kulingana na vile umefundishwa, na vile umefundishwa hautakosea mahali. Sema ya. Akasema hapana, wacha nipigane na Mfilisti.
Mstari wa 37, Pastor.
Akasoma.
Daudi akasema,
Daudi akasema,
aliyeniokoa na makucha ya simba
Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba
na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu.
na makucha ya dubu ataniokoa kutokana na mkono wa Mfilisti huyu. Haleluya!
Amen.
Kama bado uko hai, kama bado kuna hewa unasikia, kama bado unaongea, lazima Mungu atakuinua, lazima Mungu atakuinua.
Yes. Oh yes. Yes.
Kama umeona leo, hata kesho utaona, hata mwaka ujao utaona, utashindwa. Sema sitashindwa.
Sitashindwa.
Haleluya!
Amen.
Nakwambia hautashindwa. Biblia inasema ya kwamba akamwambia hivyo, akamwambia kwamba sasa enda basi.
Hautashindwa.
Haleluya, pigana naye.
Pigana na yeye.
Haleluya!
Yes.
Wacha nikwambie, katika nyumba ya Israeli walikuwa wamegojea kifo ya Daudi.
Ndio. Ndio.
Haleluya, walikuwa wamegojea kifo, maana walisema ya kwamba tumetuma mtu ambaye hatujatrain.
Yes. Ya Daudi.
Bwana sio sana.
Yes.
Haleluya!
Yes.
Lakini waambie siku ya leo, vile ambavyo walikujua ukitoka nyumbani, wasidhania kwamba kama hauna masomo hautaendelea.
Yes.
Wasidhania kwamba kwa sababu haukusoma, kwa sababu hauna baba wala mama hautaendelea. Nakwambia utaendelea, nakwambia utainuka. Magari mazuri ni yako, utatajirika. Hata kama hujaajiriwa na serikali utatajirika.
Yes.
Mungu mwambie nitatajirika.
Nitatajirika.
Ndio no kuhotana niĩ. Mwambie nitatajirika.
Nitatajirika.
Bwana sio sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waisraeli pande hii wanangojea wasikie duru, kamutu kamenyogwa.
Eh. Ndio.
Bwana sio sana.
Amen.
Naye upande wa maadui wanafurahia, wanasema leo tumeshika vita. Bwana sio sana.
Ndio.
Goliathi mwenyewe anauliza, kwa nini ukaniletea mimi, unanipata na mtu na kijiti, mimi ni ubwa, ni ngui ni. Haleluya. Nililakora na mtu ni ngui. Bwana sio sana. Mutigauge nĩ gũthũka ndathũka. Haleluya. Ndio mwana kugusa mwenzako mwambie pastor bado ameokoka.
Eh. Pastor.
Ni maandiko inasema hivyo. Haleluya. Kwa Kikuyu inasema ya kwamba niĩ ndĩ ngui ũngora na mũtĩ we. Bwana asifiwe sana. Mimi ni upo unipate na kijiti. Haleluya.
Amen.
Gusa mwenzako mwambie vita za Mungu hazitapiganwa vile wanaelewa. Mwambie niko na staili mpya.
Niko na staili mpya.
Wacha ile ambayo wanajua. Leo uko na staili mpya. Kuna kitu hawakujua. Daudi ako na staili mpya. Wacha ile yao. Kuna mbinu mpya ambayo inatoka mbinguni. Daudi akamwambia, tunaenda kupigana na wewe.
Yes. Yes.
Bwana sio sana.
Amen.
Tunaenda kupigana.
Na wewe.
Daudi, jitayarisha vita. Bwana sio sana.
Amen.
Naye Mfilisti akamwangalia. Akamwambia ni Mfilisti kiti ile. Bwana sio sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akamtazama, akamuuliza, wewe unanipata na kijiti kama mimi ni upo? Haleluya. Na maandiko inasema ya kwamba yule Mfilisti akamlaani na laana zao, akamwambia, kutoka leo wewe utakufa na nitakupatiana katika ndege wa angani, mwili wako utakuliwa na ndege za angani.
Yes.
Naye Daudi akanyamaza. Daudi hakunyamaza, naye akamjibu akamwambia, nami nitakupiga na nitakuua na kichwa chako leo hakitalala pamoja na mwili yako.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Wacha kutishwa, watishe tena.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shida yako ni moja, unaambia na mchawi utakufa, naenda ukisema ndio ni gũkũ ndũtige wana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie wewe ndio utakufa. Bwana asifiwe sana.
Wewe Amen.
Daudi hakunyamaza, alimwambia kwamba mimi mwenyewe, haleluya, nitakuua, haleluya, na mwili na kichwa chako nitakikata, na kisha mwili yako nitaipatia ndege za angani, hao ndio watakusherekea.
Yes. Amen.
Wacha nikwambie mpendwa, Daudi kumaliza yale maneno, akakimbilia Mfilisti, akaachilia jiwe.
Ushindi. Daudi akapewa certificate ya ushindi, akaambiwa kutoka leo wewe ni winner. Leo nakwambia unashinda.
Haleluya. Akapewa certificate.
Certificate.
Gusa mwenzako mwambie kuna certificate ya ushindi.
Walikuwa wamesema ameshindwa. Sauli akastuka, akamwambia Daudi, nataka uwe mwanangu, nataka uwe mwanangu. Leo nataka nikwambie, kuna certificate ya ushindi leo unapewa. Kuna certificate ya biashara leo utapewa. Kuna certificate ya ushindi, kuna promotion utapokea. Ukianguka, pokea certificate ya ushindi. Sema leo maisha yangu itabarikiwa. Kuna certificate utapewa. Overflow. Kuinuliwa. Kubarikiwa. Pokea certificate katika jina la Yesu. Sema today. Leo kuna certificate utapewa. Harusi. Kwa sababu Goliath ameanguka. Kwa sababu Goliath ameondoka. Pokea marriage. Sema today. Kuna title utapewa. Kuna title itapeana. Kuna title utapokea.
Bwana asifiwe. Gusa mwenzako mwambie title ya Jesus Winner imetoka.